Kumekuwa na mvutano kati ya Eric Omondi pamoja na msanii wa Bongo Flava Harmonize. Je, huenda Harmonize amefanya nini kwa Eric Omondi? Lakini tulisikia upande wa kwanza ambao msanii huyo Eric Omondi alielezea ni jinsi gani tukio hilo limeweza kutokea na imekuwaje, na tumeweza kusikia kwa kirefu sana alichokiongea Eric Omondi. Lakini kwa upande wa pili ambako ndio yupo huyo msanii wa Bongo Flava Harmonize, upande wake yeye ni kitu gani ambacho alikuwa amekiongea kuhusiana na sakata hilo ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tumepata video ambayo inamuonyesha msanii huyo akifunguka ni kitu gani, na je, ni kweli alimpiga ngumi Eric Omondi walipokuwa kituoni? Hebu msikie hapa, then nadhani utapata majibu kwa kile ambacho anakisema msanii huyu wa Bongo Flava Harmonize.
Tuelezea ni nini imehappen.
I don't know, kwa sababu hapa ni polisi. Sasa polisi vurugu zatokea.
Ni ukweli umempiga Eric?
Do you understand what I say? Wewe unaweza kupiga mtu kwenye kituo cha polisi? Does that make sense? Wewe unaweza kupiga mtu polisi wanakuangalia. Do you think it's Anyways, huwezi kujaji kwa sababu huwezi jua mtu amezungumza hivyo kwa sababu gani.
Yeye mwenyewe amesema umempiga.
Lakini pia haikuwa tu hilo swala hiyo tu, Captain. Eric is my brother and I love him. Na ni mtu kati ya watu ambao wamekuwa wakipush. Ni kabla hata sijawa Harmonize, amekuwa akipush, akizungumza kwa sorry, akipush comedy na industry zingine. Unajua industry moja inavyoenda na industry zingine zinafuata, right? So comedy ikifanya vizuri na represent Kenya, represent Tanzania na industry zingine kama muziki, mpira pia zinafanya zinaenda. So mimi nimekuwa nikimuona Eric akifanya hizo kazi, movements za kupush huku na huku, anakuja Tanzania, ana receive some love, anaenda sehemu nyingine hivyo. Kwa hiyo sasa mimi nikamchukulia as brother. Let me finish that. Kwa mimi namchukulia as brother. Hata nilipokuja kwenye swala la show nikamwambia yo, akaniambia tufanye clip, sisi tufanye video, nikamwambia don't worry, pull up, njoo Tanzania. Nikamkaribisha nyumbani, tukachill, tukapata chakula cha mchana, nikamwambia no problem, it's fine, tutakuwepo wote kwenye hiyo club appearance, lakini pia hata kwenye hiyo meet and greet we're gonna be together, you understand? Kwa hiyo sasa ule ukaribu ambao mimi nilitengeneza, ukaribu ambao nilitengeneza na Eric, mtu akitaka
Hicho ndo ambacho amekiandika msanii huyo Bongo Flava, na kama umemsikia vizuri ameonekana kuto kukubali au kushangazwa na kitendo cha Eric Omondi kuonyesha kwamba akapigwa ngumi na msanii huyo Harmonize, na hajajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Hivyo basi na sisi wacha tuendelee kufuatilia, na tukapata habari yoyote basi tutakusogezea hapa ili tuweze kukufahamisha ni kitu gani kinaendelea kwa msanii huyo, lakini pia ni CEO wa Konde Music Worldwide kutokea Tanzania. Hii ni Msasa Online. Basi hakikisha umesubscribe, kucomment pamoja na kulike, kwani tuna story nyingi na zote hizo tunakuwekea wewe tu masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki nzima. Unapitwaje sasa? Eh bwana, Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.